Naam, mara tu baada ya kuongea na mtendaji wa serikali ya mtaa kwa Mustafa, nikawaahidi nitakuleteni mbele ya kamera mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Mustafa, naye aelezee juu ya jambo hili ambalo amewawezesha watu, wamekuja hapa, wamepata riziki, wameondoka wameshiba. Hata sio wenyewe waandishi wa habari tunampa mkono wa kongole, kajitahidi sana. Ni viongozi wachache sana wanaweza kufanya swala kama hilo, na sio mchele tu, mchele umenyooka, mchele super mwenyewe nimeula, biliani ya Ulaya. Mwenyekiti, elezea kwa uchache juu ya tukio hili la leo.
Ami niseme heri walilahi walhamdu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Vijana tumewaleta hapa ni miongoni mwa ahadi ambayo tulikuwa tumeahidi. Asubuhi tumeshiriki nao kunywa chai, lakini pia mchana tumeshiriki kula nao chakula cha mchana kama kile ahadi ambayo tulikuwa tumeahidi. Lakini pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Naam.
Muona bwana, nyinyi Sanga Media mmekuwa mkitoa taarifa mkiwajuza watu. Uitikiaji leo kuwapata watoto mayatima umekuwa mkubwa. Watoto takriban 260 tumeweza kufanikiwa kuwapata. Lakini tumewapata kwa sababu ya Sanga Media. Umeona bwana, mlikuja mlinioje ofisini, baadaye mkaachia taarifa, taarifa ile ilisambaa na kweli tulipomaliza kuswali sikukuu ya Eid Fitri, nyinyi wenyewe pale kwenye ofisi yangu ya serikali ya mtaa mliona uitikiaji umekuwa mkubwa.
Mveme ule
Lakini leo tumewapikia chakula ambacho si cha kunanii. Tumefanikiwa kupata basmati, umeona, tumefanikiwa kupata kuku, tumefanikiwa kuweka kila aina kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia.
amewajalia
Na mimi niombe kupitia Sanga Media na wananchi ambao watakaokuwa wananisikiliza, ili tukio kwangu mimi sihitaji kulifanya tu kwa sababu mwenyekiti wa mtaa. Tukio hili nahitaji kulifanya tu hata kama nitakuwa nje kuwa mwenyekiti wa mtaa. Yaani ni kwamba ni lazima kuna kipindi tushiriki na watoto mayatima, lazima kuna kipindi tuwanunulie watoto mayatima uniform, tuwanunulie makaunta buku, tuwanunulie mabegi, tukawajulie kwenye mahali zao mashuleni. Maana miongoni tukiwathamini ndio na wao baadaye watakuwa viongozi kutuongoza sisi wakati tayari tumeshamaliza muda wetu, tumeshazeeka. Sasa na baadaye tutaanzisha programu maalum kwenye magrupu yetu ya serikali ya mtaa. Mfano mimi nilianzisha mada maalum ya kumchangisha ili kamanda awe kwenye mavazi maalum. Ilichangiwa takriban milioni 1,700,000 na wananchi wangu wakazi wa mtaa kwa Mustafa. Leo ukimwona kamanda wa ulinzi shirikishi kwa Mustafa unamuona na utofauti kwa sababu ya wananchi waliitikia, waliniunga mkono mimi mwenyekiti wa mtaa. Halikadhalika juzi nyinyi wenyewe mmeshuhudia, mmekuwa mashahidi, nilifutulisha pale serikali ya mtaa takriban wakazi 550 tulishiriki yote iftari.
kabisa.
Iftari ambayo tulikuwa sio ya kubeza, tulifanikiwa kile ambacho tulichojaliwa. Lakini kile tulichojaliwa ile iftari, watu mbalimbali waliniunga mkono kwenye ile iftari. Kwa kuta huyu amenitumia 50,000, huyu ametuma laki, huyu ametuma hivi, huyu ametuma vile. Mwisho wa siku tumefanikiwa. Lakini leo tena tumekuja hapa tumemaliza ile hadhima ya kuwalisha mayatima. Kwa mimi niwashukuru, asanteni sana.
Na mwenyekiti, mimi cha kuongezea, kwanza Mwenyezi Mungu atakulipa sana kwa jinsi nilivyoona toka juma wiki hii ulikuwa bize sana kuhusu swala hili mpaka kufikia lile kitendo cha iftari pale, mpaka leo hii tumefika kule msikitini, nimeona ukigawa pesa, zakatul fitri, ukigawa pesa, ukigawa michele kwa watu wenye mahitaji, wazee pale, na tumewahoji wale wazee wamekuwa wamekusifia sana na wanasema kwamba haijawahi kutokea hiyo katika miongozo yote pale kwa serikali ya kwa Mustafa.
Na Zakat fitri
Na pia uligusia swala la kwamba muhula unaofuata pia watoto wenye mahitaji kama haya mayatima utawatekelezea kila kitu.
ni sahihi. Ni kweli tunatekeleza uniform, kaunta buku, madaftari.
Basi huyo ni mwenyekiti wa serikali ya kwa Mustafa akiongea kiundani zaidi juu ya swala hili la leo. Na mimi mtangazaji wako anaitwa Karimu Mkali. Hii ni Sanga Media TZ. Usikose kushare, kulike, kucomment, kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata matukio.